Ebana Harmonize na Kajala sasa safari zimeanza, safari za hapa na pale.
Moja kati ya vitu ambavyo vina trend this time around kwenye mitandao ya kijamii ni picha hii ambayo inaonyesha wawili hao wakiwa pamoja kwenye ndege bana.
Ndio.
Sasa hatujajua sio wanaelekea wapi, labda tujaribu kuchambua chambua na kupita katika baadhi ya pages tuweze kuona ni kitu gani hasa wawili hao wameweza kuonekana na wanaelekea wapi.
Ndio, sasa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa Elly Media, kaa karibu na sisi, shaka ondoa. Tutakuchambulia the way ambavyo kisa kizima kinaenda kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kutudropishia maoni yako ya comment section, kulike, share na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. E bana, kwanza kitu cha kwanza ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba sehemu ambayo ina mapenzi ya kweli waga hayafi bana.
Ya, siku zote na yajifichi huwa inaonekana wazi bwana, kwa sababu tumeona pamoja na mikiki mikiki na mambo yote ambayo Harmonize ameweza kuyapitia, this time around tunaona kwamba yanaenda kuzaa matunda.
Ndio. Ndio.
Sasa kile ambacho alitamani kiwe, tunaona kwamba ni kweli kinaenda kuhappen.
Ndio. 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 E bana, Kajala kwanza ambacho nimekuambia kwamba mapenzi ya kweli waga hayafi, inabidi tufahamu kwamba mapenzi pia hayajali umri. Kutokana kwamba Harmonize aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi mwaka 1994 na Kajala ameingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980.
Yeah.
Kwa hiyo ni couple ambayo ina watu wenye tofauti ya umri wa takriban miaka 10, 14 hivi.
Yeah.
Yaani Kajala anamzidi Harmonize miaka 14.
Yeah.
Lakini pia penzi lao limekuwa this time around limeanza kuchanua upya. Wanakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Inatudhihirishia kwamba mtu akishapenda ni kweli anakuwa zuzwe.
Yeah, inatuzilishia hivyo na kwamba ni kutokana na kile kitu labda ambacho alikuwa anafanyiwa au kitu alichokuwa akikipata wakati wakiwa katika mahusiano.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ameweza kuzunguka sehemu mbalimbali, ameweza kuwa na wapenzi wengi, ameweza kwenda mpaka nje ya nchi, lakini bado hajaona ya.
Kutokana na kazi ambazo amezifanya, lakini pia tunafahamu Kajala amefanya kazi na watu wakubwa pia.
Lakini yote kwa yote hajaona mtu labda ambaye alikuwa akimpa mapenzi kama Kajala. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Kajala alikuwa na mapenzi ya dhati, that's why Harmonize ameendelea kulia na kurudi kuwa naye tena.
Ndio. Ndio. Sawa. Sasa in case you don't know, kabla hajaweza kwenda mbali, pia shout nyingi kwa marehemu Charles Steven Kanumba, japo ameshatangulia mbele za haki, kutokana kwamba yeye ndiye amewatengeneza wadada wengi ambayo this time around wana majina hapa ndani ya mipaka ya Bongo.
Yeah, ukiwazungumzia kina Wema Sepetu ni moja kati ya watu ambao wametoka katika mikono ya Kanumba.
Wametoka kwenye mipaka ya Kanumba pia.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao walifanya kazi kubwa ya kuibua vipaji.
Ndio.
Lakini pia aliweza kuzalisha vipaji vingi zaidi. Tunaweza kusema kwamba mpaka leo tunaona katika Bongo Movies watu pia wamegeukia katika usanii.
Ndio.
Yote hii ni moja kati ya matunda ambayo marehemu Steven Kanumba aliweza kuyaacha.
Ndio. Umeongea pointi nzuri kabisa. Keki ya taifa tukimfahamu kama Wema Isaac Sepetu ambaye alizaliwa siku ya tarehe 28 ya Septemba mwaka 1990, mwenye umri wa miaka 31. Ni mmoja kati ya watu ambao aliwatoa Kanumba, lakini kama ambavyo nimekuambia kwamba Kanumba japo ameshafariki, lakini pia watu wengi tunafahamu mchango wake. Kajala huyu ambaye tunamwongelea leo alitokana, ni product ya Kanumba mwenyewe ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 8 ya Januari mwaka 1984 na umauti ukamkuta tarehe 7 ya April ya mwaka 2012. Pengine wadada wote akina Aunty Ezekiel, akina Wema Sepetu, akina Kajala mwenyewe, pengine labda bila Kanumba tusingeweza kuwajua wadada.
Yeah, tusingeweza kuwajua na ukirudi nyuma kidogo kipindi hiko, moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri zaidi na kazi zao zilikuwa zikifuatiliwa sana ni marehemu Steven Kanumba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kupitia jina lake au kupitia yeye au kupitia production zake ambazo alikuwa akizifanya, ziliibua vipaji vingi, hususan wadada ambao mwazungumzia akiwemo kina Kajala, Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, lakini bila kuwasahau akina Michael Elizabeth ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuibuliwa na marehemu Steven Kanumba.
Ndio.
Kwa hiyo alifanya kitu kikubwa na mpaka leo hii kimeweza kuleta impacts kwenye jamii na kimeibua vijana wengi, kimefanya watu wakafanikiwa na mpaka sasa hivi wanaendelea kutumia yale mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba marehemu Steven Kanumba kwa kweli anastahili pongezi na huko aliko Mungu aendelee kumpa pumziko la milele.
Kumrehemu tunasema.
Ni kitu hicho tunaweza kusema.
Ndio. Sasa Harmonize na Kajala inaonekana nyota zao kwanza zinaendana kutokana kwamba tunaona waliachana mwaka 2021.
Yeah. Yeah.
Lakini tumeona Harmonize ametumia njia tofauti tofauti ameweza kumrudisha Kajala. Hii picha ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha wenyewe wanasafiri kwenda nchi za nje, most especially kwenda kula bata na kwa ajili ya shughuli za kimuziki, lakini wengi inadaiwa kwamba ni wanaelekea Burundi.
Yeah.
Moja kati ya posti ambazo ni uongozi wa Harmonize umeweza kuposti, nikimzungumzia Jembe ni Jembe, katika Instagram page yake ameweza kuposti hiyo picha na akisindikiza na caption moja inayosomeka kwamba Burundi see you soon.
Ndio. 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 Ndio.
Hii inatuonyesha kwamba labda wawili hao wanaelekea katika jiji la Burundi, na ikumbuke kwamba katika ratiba zake za show ambazo Harmonize atazifanya ni Burundi nayo ipo katika ratiba hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huenda labda wameenda ya ratiba ni ndefu la, kwa hiyo unaweza kuona kwamba huenda labda katika show ya Burundi tutegemee kuona wawili hao wakipanda katika jukwaa, na hii imekuwa ni moja kati ya ndoto kubwa za Harmonize tena kutaka kuona kwamba yale mapenzi yakirudi, lakini akiendelea kumtambulisha zaidi mpenzi wake Kajala.
Ipo katika ratiba ambayo ipo, ratiba ni ndefu pia. Sawa. Lakini pia nimepita kwenye posti hiyo nimeona comment ni nyingi. Huyu naona kaweka emoji za love, huyu kaweka emoji za fire, huyu kasema tembo tunakusubiri kwa hamu huku Burundi, huyu kasema Harmonize unatisha. Comment ni nyingi kweli. Huyu kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Comment nyingine huyu anasema Harmonize tunakupenda, huyu mwingine kasema jeshi kiwashe. Hii inaonyesha the way ambavyo watu wanamsubiria Harmonize maybe atakapofanya surprise na Kajala kule Burundi.
Ya, wengi wanamsubiria hususan mashabiki zake kutoka pande za Burundi pale.
Ndio.
Unaweza kaona comments nyingine nyingi zaidi. Ya mfano hii moja inasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo natamani vitokee na natamani kuvisikia ni mwanadada Kajala unarudiana na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mashabiki
Mashabiki. Ya, kwa hiyo hii hapa watu wengi inaonekana the way ambavyo wanamsubiria Harmonize pamoja na Kajala kule Burundi.
ya hii inaonyesha kabisa waziwazi kwamba wanamsubiria. Kwa ukiangalia tu hata katika comment sections watu wameweza kufunguka mengi ya moyoni zaidi, wengi wakienda mbali zaidi na kusema wanataka aje pamoja na Kajala.
Ndio. Ndio.
Wanafurahia kwamba wanaona wakiwa pamoja, na wengi wanasema kwamba hata katika stage wanatamani zaidi kuona wakipanda wawili hao.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kitu kikubwa zaidi, labda huenda ndo ikawa ni siku ambayo lile penzi ambalo lilikuwa linajificha likaweza kutambulishwa rasmi katika stage za kule Burundi.
Ndio. Ndio. Ikaweza sawa. Kitu ambacho kinadhihirisha kabisa kwamba Kajala na Harmonize tayari wamesharudiana ni moja kati ya comment ya mtu kabla hujaweza kwenda mbali. Aliweza kucomment na kusema kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana toka muda, lakini kikubwa ilitakiwa kwamba ionekane kwamba Harmonize ametumia nguvu nyingi kumplease Kajala. Sasa kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiria ni kwamba Harmonize aombe sana msamaha we, afu baadaye Kajala ajitokeze kwamba amemsamehe, kwa sababu lile bango hauwezi ukawa ni mtu ni ex wako alafu unaweka bango unaandika lovers,
Ya, ni kweli kabisa uwezi, kwa sababu ni hamko katika ile hali ya kimahusiano ya.
mahusiano ya kimapenzi.
Kwa hiyo ni ngumu sana kukuta mtu anaandika vitu kama vile kama hawajakuwa katika mapenzi.
Ndio.
Na huenda labda unachokizungumza kwa ni sahihi kwamba moja kati ya conditions ambazo alikuwa amewekewa na Kajala ni kwamba aonekane ametumia energy kubwa sana katika kurudisha penzi, kutokana na kwamba moja kati ya watu ambao waliweza kuliharibu au kulivunja penzi ni yeye mwenyewe Harmonize.
Ndio, ndio. Ndio. Kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Ya, kwa mikono yake yeye mwenyewe aliweza kulivunja. That's why labda mwanadada Kajala ameweza kuamua kuweka conditions kwamba aendelee kumplease na kutumia energy kubwa zaidi mpaka ambapo wataonesha kwamba tayari sasa ameridhishwa na ile hali ya kutaka kuombwa msamaha.
Sawa. Bana mtazamaji wetu, karibu sana kwenye channel yetu pendwa Elly Media. Tuna mastori mengi tutakusogeza nayo mwishoni mwa video hii. Usisahau kulike, share na kusubscribe. Naitwa Elvis.
Naitwa Bella.
Tuna sign out.